Okay, so yesterday we talked about things that every trader must know. I hope tulielewana katika hilo. I hope everybody understood what we were dealing with yesterday. So now today is all about trading, the entries. Okay, we need to know how to enter, how to exit. So today we're going to understand these things, the entry and exit rules. This is day 2, the entry and exit rule. So starting with entries, now I want to be so clear. Nataka niwe very clear today kwamba kwenye swala la entry huwa tunatofautiana sana. Tunakuwa na knowledge nyingi sana kuhusu entry. So in the part of entries we have a lot of knowledge. Now I don't want to contradict anybody's knowledge, and I don't want to make confusion. Sawa, sitaki kumchanganya mtu yoyote katika swala la entry. Ila leo I'm going to give you a rule ambayo utakwenda kuitumia wewe kutrade entry yoyote unayoijua wewe. Entry yoyote unayoijua wewe, kwa sababu mimi I know most of the entries. I know like liquidity engineering, formation, zone flips, simple price actions, the ICTs and the SMCs. You know, I know a lot of entries. The breakout and retest entries. I know a lot of entries. So I don't want to confuse you. I just want to give you rules that it will guide you when you want to trade. These are the things you follow. It's like a checklist. Okay. Now, before I go into the entries, I want you to remind you that yesterday in the part of time frame coordination, I said for any trader, before you place an entry, you must at least pass through 3 groups of entries. Okay, you must pass at least 3 entries before you place an order. I mean 3 time frames, not entries. Oh, sorry. Yani kila trader unatakiwa kupita at least time frame tatu ili uweke oda yako. Tuliongelea hicho kitu jana. So tukisummarize hapa kwamba tukasema group la kwanza, the first group of the time frame, we said these are the higher time frame. And you remember yesterday I said when I mentioned the higher time frame, I'm talking about what? The daily, the weekly, the monthly, and above. These are the higher time frame. So anything below that is a lower time frame. It doesn't matter it's a 4 hour, it doesn't matter it is a what? The 1 hour, but everything below that is a lower time frame. And we have reasons to guide this idea. Tunazo sababu ambazo zinatufanya sisi tuseme kwamba daily ndio higher time frame. Yani mtu akisema na haya, nenda kwenye higher time frame, ujue anakumaanisha kwamba anzia daily kwenda juu. Lakini tunakuwaga na ile confusion kwamba kwa mtu ambaye anataka kuscalp, manake time frame yake mama anaweza kaanzia 1 hour. We have confusion sometimes when we for example, a trader wants to scalp, we say that 1 hour or 30 minutes, these are the constant time frame. But I said, if you want to scalp, at least get an idea of what the daily says, okay?
So remember that when you get the information from a daily, then you can proceed with the coordination that you want. So the first group is the higher time frame. The second group, we said this is the confirmation time frame. Okay, and we said in the first group, the higher time frame, we said here we are going to check two things, the direction or the general bias. Okay, and we are going to use two things. First, the structure as to watch the general perspective of the chart, and we are going to check the current market structure using candlesticks, the candlestick that you see, the current candles. Okay, remember that. Isema kwamba kwenye high time frame hapa tunaangalia vitu viwili, tunaangalia bias ama general direct, I mean direction ama general bias ya market, kwa maana ya kwamba kuna general idea ya market tunachoangalia ni kwa kutumia structure, tunaangalia kwa kutumia structure, ila current market structure, current action tunaangalia kwa kutumia candlestick, zile candle unazoziona za karibu pale, current candles, hizi ndio unazoangalia nini direct, I mean current price action inavyokuambia wewe. And then hiyo taarifa unayoipata kwenye higher time frame, you are going to confirm it in the coordinated time frame. So you get the information in the higher time frame and then you go to confirm it in the lower, I mean the coordinated time frame. So if you're using the, for example, the daily as you if you want to intradays, meaning your confirmation will come to the one of the coordinated time frame. And you remember yesterday I said the reason why these time frames are coordinated this way. Sijui kama watu mmeweza kwenda kudadisi hichi kitu nilichowaambia jana kwamba kwa nini watu tulikuwa tuna coordinate, kwa nini matrader zamani waliokuja kugundua time frame wali coordinate time frame hizi kama hivi, lakini reason ambayo sisi tunaijua sasa hivi ni kuhusiana na uhusiano kati ya time frame moja mpaka nyingine kwa kutumia zile period separator. Kwa kama hujaangalia utaweza kuangalia hata leo ili kujiridhisha. And then the next group of time frames is for entries. So here now, after confirming, then you can enter. Okay, and then if your entry has a lot of risk, you can add another time frame which is for refinement. So remember these groups, huh? Remember this group of time. So hii ndiyo principle yako, yani hii ndio inatakiwa iwe principle yako wewe ya kutrade kuanzia sasa hivi, sawa? Yani hii ndio inatakiwa, hii ndio inayokutengenezea wewe discipline ya kwamba ukiingia tu kwenye chart, the first thing unatakiwa kufanya nini, the second thing unatakiwa kufanya nini, third thing unatakiwa kufanya nini, sawa? So each kitu tukiweke akili. Sasa tukija kwenye entries, you can use a lot of entries, lakini I am going to give you some genuine entries which are, according to me, I know these entries are popular and these entries are very, very effective, meaning they produce a lot of results. So we have only two entries. Number one, and the most important one for anyone to understand, is formations. Number two is liquidity engineering. In here you can find a lot of entries. These two entries can give you a lot of entries because in the liquidity engineering you have like four types, and then we have the flip liquidity engineering. So kwenye formation tu pia tunazo, in the formation again we have a lot of entries there. We have inside, we have outside formation, we have single candle formation, we have a lot of entries. But As a trader, understand these entries, okay? It will help you a lot, a lot. And luckily we have videos for these entries. Hizi entry tunazo video zake zipo kwenye YouTube, lakini pia nitawapa link kama nilivyowapa link jana ya candlestick anatomy. I know kama watu mmeshasoma, mmejifunza, mmeenjoy ile video nimezitoa kwenye watu wa mentorship kule. Kwa hiyo pia kuna hizi entry mbili nitatoa video bure kabisa kwenye channel pale. Kwa hiyo sitozielezea sana, lakini nitaelezea tu principle. Nitaelezea principle za hizi entry zinakuwaje. So I'm not going to talk about these entries today. I'm just going to talk about the principles of these entries. But if you want to know how these entries look like and how are they, the types and the what, I'm going to give out the videos for these two entries, and then everybody can learn from there. Because if I talk about these all, I mean these all entries, it will take a long time. Tutachukua muda mrefu sana kuziongelea hizi entry, si ndio? Leo nataka tu deal na chart tu, tuingie kwenye chart tuangalie entry ambazo mimi nimechukua wiki hii, wiki iliyopita, tuangalie entry chache and then tuangalie zile principle ambazo tunazisoma leo hapa zina work, zina naziobey, and then nie sasa tutaweza kutengeneza sasa kutengeneza nini, principle zenu nyie ambazo zinawafaa nyinyi kulingana na risk management zenu, psychology yenu, emotions and everything. So for any entry to work, you have to understand the principles. What are the principles of these entries? For example, in liquidity engineering, first of all, understand liquidity engineering for me is not an entry, it is an action. Yani kwenye liquidity engineering, mimi kama mimi ninaitambua hii liquidity engineering kama ni action of the market, lakini tunaweka entry tunasema ni entry pale tunaposema ile level of engineered liquidity, ile level ndo tunayoitumia kama ndio entry point, lakini liquidity engineering ni action. Action yenyewe ni nini sasa? Action yenyewe ni pale ambapo level moja, sawa, ile level tulisema kwamba on the highs and lows, kama watu mmeshajifunza zile video za candlestick anatomy, kuna kipengele nimesema kwamba kwenye highs and lows huwa kuna candle mbili na zile candles zina produce a zone or a level, na nikasema kwamba every opening and closing is a what? A level or a zone, si ndio? Sasa humu kwa hizi levels, market inapokuwa ina close by body in and out on the same level, kwamba ime close kwa body and then ikaja tena ika close kwa candle nyingine kwa body ndani, ile level ndo tunasema kwamba ni engineered liquidity level. Yani hii hapa ndo price ime engineer this liquidity. Kwa hii ndio principle ambayo unatakiwa kuondoka nayo wewe sasa hivi. Sawa? We say, for those who understand English, I'm saying that the principle of liquidity engineering is very simple like this one. You see, I say liquidity engineering for me is not an entry, is an action of the market. And in order to understand this more, also I recommend everyone to go and watch video concerning liquidation process, okay? Kila mmoja aende akaangalia video ya liquidation process. Hata kwenye YouTube channel yangu nimepost video kama mbili tatu hivi kuhusiana na liquidation process. Unaenda ka search liquidation process MVB, utaona hiyo video, ndio utaenda ku understand kwa nini nazungumza kuhusu kwamba Liquidity engineering mimi naitem kama ni action, ila ile level of engineered liquidity ndio tunaitumia kama entry. Kwa nisieleweke kwamba oh, sijui MVB liquidity engineering haitumii kama entry. Ah, no. Mimi mwenyewe naitumia vibaya mno. So I'm saying that any level when the market close in and out by body, that level becomes an engineered liquidity level. So sometimes you may find a very small detail, but it has this simple principle and still it works as an entry. Utakutana na mazingira ambayo nitaweza nikakwambia hii ni liquidity engineering and then utashangaa, kwa sababu wengi tumezoea kwamba liquidity engineering ni mpaka market ifanye break of structure and a change of character, ndio? Hichi ndio kitu tumekizoea watu wanasema, lakini sometimes sio lazima uone hichi kitu. Sometimes you can see something like this and still this will be a liquidity engineering. Sometimes you may see something like this. Something like this. We have a candle here, we have wicks, and then we have candle here, and then we have a wick to wick body breakout, but here we have a body to body breakout, and still we have another candle closing in, and still this becomes an entry. So we have scenarios like this, okay? We have scenarios like that. So in order to understand these entries, go and watch. Hizo ni principle kwa ajili ya liquidity engineering. Understand that, na nitaielezea zaidi kwenye chart. Kingine ni kwamba kwenye formation sasa, principle namba moja ni kwamba formation, these are minor structures. Formations, we are dealing with minor structures, okay? And also I recommend on my YouTube channel, I have the video concerning major and minor structures plus swing point. We have this video there, go and study and you'll know what I'm talking about here. Utajua nini ninachokiongelea ukienda kuichokonoa hiyo video. So tuna deal na minor structure. Minor structures ni nini? Minor structures ni zile structures zinazopatikana ndani ya major structure. So sometimes you find the market printing something like this. So these are formations, okay? These all are formation, but sasa sisi hizi ni tunaita ni minor structure ndani ya major structure. Kwa hiyo structure zote zinapopatikana ndani, hizi ndio tunaita formation. Tunazitumia sasa kama entry. Nataeleza principle nyingine hapo, mtaielewa vizuri. Sasa formation pia nimesema nendeni mkaangalie video, pia nitatuma pia video kama nilivyotuma ya candlestick anatomy. Sorry, nilikuwa nakunywa maji kidogo. Okay. So hizi formation sasa, principle yake moja ambayo unatakiwa kuielewa kwamba entry yoyote lazima wakati wa kubuy tafuta kwanza formation yenye bei rahisi. Wakati wa kusell tafuta formation yenye bei kubwa. Yaani ndio hivyo. Na hizi ni principles za biashara. Hata wewe unapoenda dukani kununua kitu, ukikuta sehemu wanauza jinzi, labda unaweza kununua jinzi, unakuta duka moja linauza labda jinzi 27,000 28,000, si ndio? Alafu unaenda kukuta sehemu nyingine wanauza jinzi 17,000, lakini same quality, yeah? Unakuta same materials sometimes, Au utofauti wake ni kidogo sana, lazima utavutiwa kununua sehemu yenye bei ndogo kwanza. Kwa hiyo huku pia kwenye market ukitaka kununua, you have to first look the first formation created yenye bei ndogo, sababu tunasema chart inakuwa hivi, si ndio? Huku tunasema ni price, huku tunasema ni time. Kwa price ya chini huku maana yake ni bei ndogo, huku inakuwa ni bei kubwa, si ndio? Kwa lazima uanze na bei ndogo, mzee wangu, kwa hiyo uende. But what I'm saying is, for those English speakers, when we want to buy, for in case of the formation, when we want to buy, okay, we're dealing first with the first formation created with the lower price. When we want to sell, we're dealing with the formation with the highest price in the structure, in the major structure. So in case the first formation is already consumed 50% of this formation, and then you can now switch to the next formation. If now the second formation is also consumed, you can switch the second formation. Kwa kama formation ya kwanza imetumika, imeshakuwa consumed, maana yake utaenda kwenye formation inayofuata. Kama formation ya pili imetumika, maana yake na yenyewe utaenda kwenye, utaiacha, utaenda kwenye formation inayofuata. Hivyo tu, simple. Sasa all these entries nimesema nitapost video kwenye channel yetu hapo, mtaenda kuziangalia. Lakini kitu cha msingi sasa ambacho nataka kielewe, in any entry, okay, in any entry you have to keep this in mind, okay? In every entry that you have, you have to know that there is something called risk, okay? In which this one we are going to talk a lot about risking and all of that tomorrow. Tutaongelea mambo kesho, lakini kwenye swala la risk ni kwamba ni kama ni formation, kama ni liquidity engineering, how many pips do you are supposed to risk? That's something you need to understand, okay? So for me, I always risk starting from 15 pips to 20 pips, okay? And sometimes if I'm trading pairs with high pips value, I can go even to something like to 25 to 30 sometimes, but I always use only 25. If my formation or my liquidity engineering exceed 25, that is a risk entry. So if the entry is having a lot of pips to risk, what are you supposed to do? Unatakiwa sasa kuanza kuitumia hiyo entry kama ni area of liquidity ama point of interest. Yani, what I'm saying is, if an entry exceed the pips you want to risk, you're going to use that entry as an area of liquidity, not as entry. Meaning you'll wait for the market to come. For example, if you're using formation, for example, this is the formation, you place your entry there, but from the entry point to the stop loss point, this maybe is what? Let's say 30 pips. You cannot risk 30 pips, although some of you may see 30 pips is small. I don't know, whatever. So let's say 30 pips is a very high risk entry. So you're going to wait for the market to come to your formation and provide you another opportunity in the lower time frame, in the coordinated time frame. So for example, maybe this is 15 minutes, your entry time frame. Then you will go to the 5 minutes maybe, or the 3 minutes to look for another structure created by the market with a low risk. So you'll enter as a confirmation time. I mean the confirmation entry. Okay, So hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa kuvielewa. Kama entry inatoa risk kubwa, maana yake itumie kama liquidity, I mean area of liquidity. Simple kama hivyo. Usijaribu kuforce. Ukiforce ndugu yangu utaumia. Tena kama pairs kama vile gold, ukiforce ndo unavyozidi kuumia. And I'll show you entries ambazo nimezionaona leo. Nilikuwa hospitali naangalia angalia, japo leo sija trade, so nikawa naangalia angalia mambo yanavyoenda, nikaona mzigo umesimama kuanzia Asian session mpaka London session. And we talked about sessions, yeah, yesterday, and I said sessions, I'm going to prepare a nice lesson concerning sessions, how to trade gold with sessions, using sessions. Good. So if an entry have a lot of pips, use it as an area of liquidity or a point of interest. But if it has a low risk, use it as an entry. So what about exit? Tunajua kuhusu entry. Je, kutoka tunafanyaje? So naenda kuonesha leo technique yangu mimi nayoitumiaga ku take profit ambayo imekuwa ikinisaidia sana of course. Kwa sababu unaweza ukaingia entry na ukaona imeenda profit afu ukajisahau ukasema haina hold, inakuja na kubamiza, au ina take hadi profit ile iliyokuwa umeweka. Let's say unakuwa umesahau kuweka TP au umeweka juu zaidi. Kwa kunakuwa na mambo mengi. So exit rules are very simple. First you have to understand, these are the tricks I use for exit. First, I have to understand the time frame for exit. Kwa sababu unaingia entry kwenye 1 minute. Je, take profit yako inatakiwa iwe kwenye 1 minute au kwenye structure ile ya constant time frame? So you have to ask yourself, which time frame are you going to take profit? So for me, I always use 15 minutes as my take profit time frame if I am doing intraday trades. Remember, if I'm doing intraday trades or scalping, 15 minutes is my take profit time frame, and I will show you. But if you are doing swing trades, daily time frame is supposed to be your take profit time frame. And here you're going to look for two things. Let's say you entered somewhere there. For example, you used maybe liquidity engineering, right? This is your liquidity engineering. You enter here. But the way the market comes to you towards your entry, it may seems like this, okay? So your entry is activated here. So you have to watch in the 15 minutes. Let's say you are doing intraday. In the 15 minutes, when we have highs and lows created towards your entry, then you have to observe the market when it comes to these highs. If it closed by body, you are allowed to hold your entry. If it doesn't close by body, that is an alert that the market may turn, okay, may perform a reversal. Kwa unatakiwa kuangalia sasa kuna hizi highs and lows hapa, kama unafanya intraday ama unafanya hata kama ni vile ni daily. Sema kuna daily, kuna system nyingine unaweza kutumia ambayo sitoiongelea hapa. So Unaenda kuangalia huku kama entry, kama ile candles zinazokuja kuna hizi highs and lows hapa, unatakiwa kuangalia, je, market ina close kwa body? Na hauangalii tu kwenye zile wicks. You're not supposed to look only in the wicks. Remember, in the candlestick anatomy, I said every opening and closing is a what? A level. So you have to watch even towards the opening and closing around those highs and lows. Okay? Market ikifika mule, hata ikishindwa kuvunja ile body ya candles zinazopatikana hapa, lazima uwe macho, lazima uwe macho, sababu inaweza ikakukuta na kukukuta alafu kasingizia watu. So please, please, please elewa hicho kitu. Kwa hiyo exit principle ambayo mimi naitumia ni hii. Ukichukua entry kama ni intraday, use 15 minutes as your take profit entry. Hichi nafundisha ni mimi, my experience. Sijawahi kufundishwa na mtu hii, lakini my experience. If I'm doing intraday or scalping, use 15 minutes. If you are doing swing trades, use daily as your take profit entry. Although time frame betweens can also be used as the take profit time frames. Okay, so the only rule is to wait towards these highs and lows and see if the market close by body or close by wick. If it close by wick, you have to secure your entry here. Maybe you take your stop loss from that point towards the break even, or you close your trades. But if it closed by body, you can secure your entry and still hold your positions. Kwa hizo ndio exit rule na entry rule. Nimesema sitaongelea kuhusu entry kwa sababu nitawatumia video hilo swala, na video pia zipo, hizi entry zote zipo kwenye YouTube. Kwa hiyo nisiziongelee sana. So let's go to the chart now. Let's go to the chart. Screen inaonekana? Mbona kuna mtu kama ananiambia eti screen haionekani?
Inaonekana.
Inaonekana.
Basi huyu atakuwa amenitumia message hapa kuna WhatsApp anasema screen haionekani. Screen inaonekana bwana. Alright. So tuangalie baadhi ya entries ambazo nimeingia mimi. Taeleza entry kadhaa tu, sio nyingi sana, entry kadhaa tu ambazo zitakuwa ni za msingi sana. Ni za msingi sana. So tukianza na entry ya Euro USD, ngoja nitoe hizi za session hizi. Naona zitatuletea uchafu. So tukianza na hizi entry, hii entry moja ambayo nimechukua ya Euro USD. Hii entry ilikuwa ni ya intraday ambapo analysis yake nilianza kuifanyia kwenye daily. Sasa hapa ndio nataka niwaoneshe principle ambazo mimi nazitumia na step by step ambayo mimi naifanya kuingia entry, kutafuta entry. Kwa nisikilize kwa umakini sana. So the first thing nilianza kuanalyze the market on the daily because I was looking for intraday trades. Na hii ni kitu ambacho natakiwa kujidefine, ya? Define kwamba mimi naenda kwenye chart kutafuta entry za namna gani. Je, naenda ku scalp, naenda kufanya intraday, naenda kufanya nini?
When you open your chart, the first thing you have to know is what are you going to do? Are you going to scalp? Are you going to do intradays? Are you going to do swinging? You have to answer that question first, and then you'll know which time frame to start, because unaweza ukaingia kwenye market ukaanza sasa kujichanganya mwenyewe. Unaweza kwenda sijui monthly, yani mtu unaenda monthly. It's good to look for monthly time. You look for the general ideas, okay? You're going to do, you look for weekly. Unaenda mtu unakuta anatembea time frame zote hapa mpaka 1 minute, yani anaenda 1 month mpaka 1 minute. No, hicho kitu kitakuwa ni unajisumbua, yani utakuwa unajichosha. Kwa ukishajua wewe unataka kufanya nini kwenye chart, basi tayari unakuwa umeanza swali kubwa sana, ni time frame gani uanze kutumia. So mimi nimeenda pale kwenye market, nataka kufanya intraday. So entry ambayo nilichukua ilikuwa ni hii move hapa ambayo tunaiona hii move hapa. So sijaweza kulipia leo nanili. Kuna mshikaji mmoja alikuwa amenionyesha namna ya kulipia kwa sababu kadi zangu zilikuwa zime flop, zilikuwa zinakataa kadi zangu za credit zile. Kwa hiyo kuna mshikaji mmoja kanielekeza, nafikiri nitaifanyia kazi kesho, kesho kutwa. So hii move ndo nilikuwa nimeingia mimi. So what I did is in the daily time frame, what I saw is first tunaona hii ilikuwa ni break of structure hii hapa nyuma, si ndio? Ilikuwa ni break of, na break of structure ilikuwa ni huku kabisa, hii hapa. And then market ilikuwa ishaingia kwenye area of liquidity hii, kwa hiyo kaa imesell, lakini tunajua kabisa kama ni daily time frame market haiwezi kupass tu, haiwezi kupita tu, market lazima ifanye reaction. Kwa hiyo tukaona hii tena, hii ilikuwa ni break of structure nyingine kwenye daily ambayo inatusupport sisi kubuy. So nikasema kwamba kwa kuwa market imeshachukua huku, and then tutakia hapa tuchukue tena liquidities, then tuchukue hii ambayo sasa market itakuwa imechukua kama liquidities za kuweza ku support sell mpaka kuna hii take profit ambayo ndo the main, okay, bado nini the main. Na mnakumbuka jana nilisema kwamba tukiona kitendo fulani hapa ndo tutasell mpaka huku chini. Kwa wale ambao walikuwepo jana, I think they understand. Kwa wale ambao walikuwepo jana wata understand hichi kitu. Nilisema kabisa kwamba kuna kitendo tukikiona hapa market itasell. So then coordinated time frame. So ni vile kwamba tumeshaona the general idea. Sasa hii ndio area of liquidity ambayo ni ya daily. This one here ni area of liquidity ya daily, lakini market ilikuwa bado ipo huku. Hii sasa ilikuwa ni current market structure inaniambia nini? Kwa sababu nimeshaona kuna structure inaniambia hivi. Je, current market structure inaniambia nini? Kaona market bado ina print bearish candles. So tukawa tunasema okay, tunaweza tukachukua sales, lakini mimi sikuchukua sales, tuka wait entry ambayo ilikuwa ni hapa. Sasa kuna namna mbili, mtu anaweza akaingia aggressive ama mtu anaweza akaingia confirmation. Sasa kama unataka kuingia confirmation, maana yake mtu alitakiwa await kwenye 1 hour ambayo ndio confirmation time frame yetu, asubiri market iingie ndani ya area of liquidity and then impe structure ya kusupport yeye kubuy, hiyo ndo aingie. Isipompa basi. So kwa wale ambao ni aggressive, manake wangeenda kurefine ile structure ambayo wamepata daily mpaka mwisho and then waweke entry, ambapo kwa wale ambao walikuwa wanatumia Aggressive entry yetu ilikuwa ni kwenye hii formation hapa chini kwenye 15 minutes hii hapa hii. Hiyo ndo formation ambayo tuliitumia sisi kama entry, na tulikuwa ukipima pips kutoka hapo mpaka hapa ilikuwa ni pips 9, na ilikuwa mtu ukiongeza mpaka pips 15 somewhere there, kwa mtu uko safe. Market ilikuwa inakuja inachukua huo mzigo inaenda. So kwa wale ambao walikuwa wanatusubiri confirmation, maanake sisi tulikuwa tunataka to wait market iingie ndani ya area of liquidity ya daily, and then in the 1 hour we have to see the market performing a change of character with inside formation. Na market ilikuwa inafanya hivyo. Market ilikuwa inafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu imefika mpaka mwisho and then ikatengeneza a change of character ambayo ilikuwa ni hii hapa with inside formation, ambayo ndio hii hapa. So wewe mtu unaenda kurefine sasa hii formation in the lower time frame. Kwa hiyo mtu alikuwa akienda hata for 15 minutes anakutana na entry hii ambayo nilikuwa ni ya formation ambayo ilikuwa imemisiwa kidogo ka pips chache sana. Ndo yale tulioongea jana kwa wale ambao walikuwa na mimi muda wote kwamba ukirefine sana mzigo wangu mzigo una miss. Lakini kwa wale wa liquidity engineering waliweza kupata hii entry hapa ambayo ilikuwa ni liquidity engineering ambayo ni nini? Compressive liquidity engineering, ambayo hii ndio ilikuwa very sniper entry, si ndio? So for confirmation mtu angefanya hivi na tukaweza kupata hii entry. Sasa take profit inakuwaje? Kwa kuwa mimi nilifanya intraday, maanake take profit yangu ilikuwa inatakiwa iwe kwa 15 minutes ama daily, kwa sababu nilianzia daily. So daily time frame mimi inaniambia kwamba kuna highs and lows ambazo ni zile pale juu, huku juu hapa ndio ilikuwa ni take profit yangu kutoka hapa hapa ndio ilikuwa ni take profit yangu, na tunaona market ilivyofika hapo ime close ndani, imeshindwa. Ndio maana tunaona leo market imeshuka chini. Kwa wale ambao wamesoma candlestick anatomy wakaielewa, watanielewa zaidi hapo. So that was my take profit. Lakini kwenye 15 minutes take profit yangu ilikuwa pale pale, lakini nilikuwa naangalia na observe zile candle jinsi zinavyofunga. Sawa, candle ilifika hii ika close, nika hold bado. Hizi hapa zilivyofika huku juu na zilivyoshindwa kuvunja hapa hii swing high hapa, ndipo nilipo close sasa. Kwa mtu unaweza ukatumia hii technique close, kwa sababu sometimes unaweza uka close mzigo mapema, kumbe bado unaendelea kwenda juu, ukabaki unajilaumu, ah, ninge hold na vitu kama hivyo. So hiyo ilikuwa ni entry yangu ya kwanza kuwatolea mfano, lakini entry nyingi nitawatolea mfano kwenye gold ya ambapo hapa sasa nataka mnisikize kwa sababu gold mimi ndo pair yangu pendwa. So leo mimi sija trade gold, sija trade kabisa yani leo. Kwa hiyo siwezi kuizungumzia leo. So tazungumzia entries ambazo nimeingia jana, nimeingia juzi. So tukianza na entry namba 1 kabisa ambayo ilikuwa ni based on zile window, ile hour window ambayo tulizungumzia kuanzia saa 2 jana, ambayo saa 2 ni hii hapa, si ndio? Lakini swala zima halikuanzia kwenye 15 minutes kama unavyoiona hivi. Swala zima lilianzia kwenye 1 hour. Na mtu akianzia 1 hour maana yake anataka kufanyaje? Anatakiwa kuscalp, si ndio? Si tunajua hicho kitu. 1 hour maana yake ni time frame ya kuscalp. So kwenye 1 hour tukaona kwamba kabla hata saa 2 kufika, market ilikuwa imeshaingia kwenye area of liquidity hii hapa Hii ni kama structure kimetengenezwa hapa chini, market ilikuwa imeingia humu. So hii ndio general perspective ambayo market imenipa sasa, kwamba market imeingia kwenye hii area of liquidity, market inatakiwa iweze kubuy. So if the market wants to buy inside here, I have to confirm. So niingie tu, I have to confirm. So natoka kwenye 50, kwenye 1 hour and I'm going to 15 to do what? Confirmation. And confirmation ziko types nyingi za confirmation. You can do confirmation using structure, kwa maana ya kwamba you wait for the change of character with inside formation or a break of structure with inside formation, au uangalie confirmation through candles. Sasa hiyo ya kutumia candle ni somo pana sana, somo pana. Hiyo ni somo pana sana sana sana, tutakesha kulizungumzia hilo. So confirmation ambayo tuliipata ni kwamba market imetupa change of character. Ziko nyingi tu confirmation hapo. Confirmation ya kwanza ilikuwa ni hii, market imetupa change of character with inside formation ambayo ilikuwa ni hii hapa, na market ilikuwa haijaingia ndani. Why? Why haijaingia ndani? Kuna reason. Reason namba moja tulizungumza jana. Look at the way this market imevunja.
Savage.
Imevunja kwa candle jeje hapo. Pa pa pa, yani moja, mbili, tatu. At least zingekuwa candle mbili hapo tungeweza kuihurumia. Lakini candle tatu zote hapo lazima ujitune kwamba pale pale juu ndo wewe angalia kama kuna entry pale, anza na hiyo kwanza, alafu hii itafuata baadaye. So tunaona sasa kwenye 1 minute, kwa sababu mimi 1 minute ndo na kwenye gold mimi natumiaga sana 1 minute kama ndio entry time frame, kama ndio entry time frame. So tunaona in the 1 minute hii ndio ilikuwa breakout point yetu hapo, unaona eh? Na tulikuwa na flip. Nimesema video nitawapa, kuna hiyo flip hapo kwa mtu angechukua hiyo flip, lakini sasa tunaona ndani ya ile flip ambayo ni ile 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 ya tunayo hii formation hapa ambayo ilikuwa market ndio imeingia hapo na ilipiga vizuri tu, ikapiga na stop loss afu ndio ikaenda. Lakini mimi sikuingia hapo, mimi sikuingia hapo sababu mimi niliingia kabla hata ya hii break kutokea hapa juu, sababu tunajua kabisa zile window ambazo nilizungumzia za kuanzia saa 2 na nini huwa zinatoa volume kubwa. Kwa hiyo nilivyoona tu ile market imeingia huko, afu market ikaanza kupanda, market ikaanza kupanda, entry yangu mimi ya kwanza ilikuwa katika hii formation hapa, ambapo market ilivyovunja hapa ikaingia kwenye hii formation ndio ikaenda. Nikachukua zangu pips 200 kwanza ambazo zilikuwa pips 160 na ngapi tu hivi, nika close and then baadaye tena ndo nikaingia tena, ilikuwa somewhere hapa. Tunaona hii market ilivyo close hapa, ime close vipi? Kwa momentum, si ndio? And tunaona hii kama ni flip level, si ndio?
Lakini nilikuja kutest tena hapo, nikachukua hizi entry nikatoka tena, sababu niliona hili lidude lilinichanganya, kwa nikatokea pale pale, then baadaye tena market kaenda huko juu. Lakini mtu angeweza kustructure vizuri pale entry na akaweza kuingia kupata kujipatia mzigo wote huo. Lakini mimi always nasemaga entry ikishafika pips 100 tu huwa sinaga tamaa. Tamaa zinakuwa zinaisha, na ndicho mtu unatakiwa kukifanya, usiwe na tamaa. Tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya. So hizo zilikuwa ni entry za lini jana ile, si ndio? Asubuhi na mapema tukawa tumepata hiyo mzigo. Sasa kulikuwa na entry moja nzuri sana ambayo hii sasa ndo naweza ikawa kama somo darasa ya hii entry ambayo imeingia, ilikuwa ni Jumatatu kama sio Jumanne, na niliposti sijui, naona hii structure hapa ilikuwa ni hii hapa, ilikuwa structure imetengenezwa Ijumaa, ila entry ilikuja kuingiliwa Jumatatu, tena ilikuwa usiku kabisa. Hii ilikuwa sio based na ile hour window, hii ilikuwa sasa iko kivingine, lakini hii entry ilianzia mbali sana, ilianzia kwenye daily time frame, ilianzia kwenye daily time frame. Sasa daily time frame tunaona market imefanya kitu kimoja hivi ambacho tunasema kwamba swing point hii ambayo tunaona ime close hapa imeshindwa close hii swing point huku juu, huku nyuma kabisa. Hiyo inakuwa ni information namba moja kwamba market inaweza ikafanya reverse ama kufanya nini. Sasa hawa hapa ni kwa wale ambao na swing ama kufanya intradays, itawasaidia sana hii. And then ili sasa mimi ni trade kubuy, ni lazima nione kwenye 1 hour market inafanya kitu gani, inaingia ndani, ina change na inaacha inside formation. Sasa kitu ambacho mimi nasemaga, ukikuta market imechange bila kuweka structure ndani, inakuwa haina nguvu, nguvu yake inakuwa ni ndogo sana. So when you have a change of character, hii hapa ilikuwa ni change of character, but ndani kulikuwa hamna kitu, kulikuwa hamna inside formations. So mimi sikuweza kuingia na hii structure hapa. Tukaenda tena, market ikaenda akatengeneza structure nyingine. Huyu mtu ana wait tu, japokuwa tulipata pata entry hapo za kuscalp, umeona eh? Lakini mtu wa kuswing kama hivi ana lazima wait. So market tena ikatutengenezea sasa hii structure ambayo ina inside formation, na ndio maana tunaona market imekuja towards that structure. Lakini sasa imetuachia formation ngapi? Ya kwanza ambayo ni hii hapa, lakini tayari ilikuwa ipo consumed, market ilikuwa imeingia. And then tumeachiwa formation ya pili ambayo ni hii hapa, ambayo ndani yake pia kuna formation kama KFIF, si ndio? Na market ilikuja humo ndani. Sasa always nasema kama unatumia confirmation entry ni lazima utumie tena wait packet ingie ndani tena ikupe nini? Ikupe change with inside formations, ndio? Sasa hapa unaenda kuiangalia wapi? Kwenye coordinated time frame. Maanake unaenda kuangalia sasa kwenye 15 market ije react sasa kwenye hizo formation zako and then ifanye change kama kawaida with inside formation. Market ikaja tena ikatupa a change. Sasa hapa ndo hii ndo kama nilivyosema, hii ndio kama shamba darasa, yaani market imechange ila haijaacha inside formation. Mtu still unaweza ukatrade kama hivi ilivyoenda na pips kwa nyingi tu za kutosha. Kwa mfano mtu angetumia liquidity engineering hapo Ningepata pips sijui elfu ngapi hizo, mia ngapi, 900, which is very good, lakini based on my principle hii kitu inanikataa, haijaacha formation ndani. So market ikaenda ikashindwa kuvunja pale juu and then ikarudi tena ndani. Sasa this time imechange hapo, si ndio? Na imeacha inside formation. Ko tukachukua hii entry ya kwanza ambao sasa hii take profit yake ilikuwa kwenye ina lie kwenye zile structure ya 1 hour ambayo ndo tulikuwa tunaiona kama ndo change of character with inside formation hii hapa. Sasa baadaye ilivyo change, ilivyovunja hapo, tunajua market lazima ingie ndani tena. Inaingia wapi? Kwenye hii structure hapa. Sasa tulikuwa na formation ya kwanza hapa chini ambayo ilikuwa consumed but sio 50%. Lakini pia tunayo structure hii hapa ambayo ndani yake tena kuna structure na mark. So una wait market itakapofika katika structure yoyote hapo ika react alafu ikakupa inside change with inside formation, unaruka nayo, unaruka nayo. Ona? So market imefika ika react kwenye hii formation hapa kwenye 15 minutes. Sasa hauoni hiyo formation, ila mimi sasa niliweza kuingia kwa kutumia entry type. Kwa wale wanaosoma kwa Big Black Pips wanaelewa hii entry type 5 au 6, kitu kama hicho, ambao mimi naifundisha kama zone flip type 4. Kwa wanafunzi wangu wanaijua hii zone flip type 4, ambayo market ilivyoingia humu ikaenda ikaniacha, ila baadaye ilivyokuja tena ikavunja hapo and then ikaingia ndani tena ikaenda kuvunja hapo. Ilivyovunja hapa iliniachia nini? Kitu kimoja ndani ambacho kilikuwa ni hapa. Kwanza kulikuwa na hii flip level, lakini hii flip level pia ilikuwa imetuachia aka ka candlestick anatomy, ambao yote hizi zipo ndani ya level hii moja. Kwa mimi candlestick anatomy ndo nilioitumia kama my point of interest, kwa sababu siwezi kuweza kuingia entry kama entry, nilitumia kama point of interest, sababu ukipima hii entry mpaka hapa ni pips 190. Sina mimi huo mtaji wa kurisk hivyo. So nika wait market imeingia mo ndani and then kama kawaida kwenye 1 minute as my entry time frame, sijui kama itanipeleka. Yeah. Market ikaingia, ilivyoingia haikutoa change with inside formation, lakini ilitoa break of structure with inside formation ambayo ndo yaka hapa. Hii formation ya kwanza market haikufika, lakini ikatengeneza nyingine yenye inside formation, ndo hako ka entry kangu nikapupa take profit kama kawaida daily ama nini, ama 15 minutes. So mimi niliweza kutokea tu hapa, sikutaka tamaa, lakini entry ilienda mpaka huko juu. Kwa mtu aliongeza kuhold, lakini angeweza kupata. So hii ilikuwa ni kwa mtu ambaye anafanya intraday ama swing trade, sababu hii ilikuwa ni siku nyingi sana, siku nyingi sana. So principle ni zile zile kwamba mtu unatakiwa kuwa na at least time frame tatu, uweze kuwa na higher time frame, uweze kuwa na confirmation, uweze kuwa na entry na kurefine pia. Vinginevyo things are going to look so bad, so bad, yani utakuwa unajiconfuse sana. Kuna mtu kama ame raise sijui hand ama ni nini.
Kama ameuliza swali. Nimesikia hapo kama ki notification. So hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa. Kwanza elewa rules, elewa principles za entry, lakini elewa principles za exit. So nimesema entries taziposti, ndio maana sijaziongelea, lakini pia nimesema kwamba nendeni kaangalieni zile video ambazo nimewa recommend, utaweza kuelewa kitu ambacho tumekizungumza leo. So baada ya hapo sasa niweze kukaribisha